Ya, ebana, inakuwa vipi Mwanaswahili 03 TV, hujambo na karibu kwenye makala hizi. Na kawaida yetu ni kudadavua vitu ambavyo vinafanyika dunia nzima, sana sana Afrika ya Mashariki, Kenya, Uganda na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa kuna ujumbe ambao umewekwa kwenye mtandao wa Instagram na mwanadada ambaye anajulikana kama Mange Kimambi, na ikumbukwe ya kuwa huyu ni raia wa nchi jirani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye amehamia kule Marekani. Kwa hiyo yeye huwa anapiga mishe zake kule Marekani. Sasa ameandika kwenye mitandao ya kijamii ya Instagram kuwa maandamano Washington DC Oktoba tarehe 17 mwaka wa 2025, akaweka bendera ya nchi jirani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo Mange Kimambi anasema kuwa wale ambao wanaishi ughaibuni sana sana Washington DC nchini Marekani watafanya maandamano ama watahusika kwenye maandamano. Sasa baada ya kuandika caption hii, sasa kuna watu wengi ambao wameshusha comment zao hapa wakijaribu kumwambia 1 2 3 kuhusiana na issue hii. Sasa kuna caption ambayo ameweka akasema kuwa maandamano ya diaspora yameandaliwa na Watanzania wanaoishi Marekani, na mimi nitajitahidi niweze kuwepo kwenye haya maandamano. Sijui nitajigawa vipi though. Asanteni mlioandaa maandamano haya. Akamtag mtu anaitwa Libera Tuzum 8, Libera Tuzum 8. Alafu akaeka hapa akasema maandamano diaspora, save the date, Friday Oktoba tarehe 17 mwaka wa 2025, Washington DC, kuanzia majira saa 4 asubuhi. Location IMF headquarters, 1900 Pennsylvania Avenue, New York, NW, Washington DC 2006. Alafu akaandika free Tundu Lissu, free Polepole, no reforms no election, utekaji, uvunjwaji wa haki za binadamu na demokrasia. Alafu akaweka hapo hashtag akaandika stop abduction, yani ile hali ya watu kutekwa inafaa isitishwe. Sasa huu ni ujumbe ambao umewekwa na Mange Kimambi kwenye mitandao ya kijamii, na ikumbukwe ya kuwa pia tarehe 29 mwezi wa Oktoba mwaka huu tunatarajia kuwa na maandamano nchini Tanzania. Sasa ni maandamano ya kuhimiza serikali iwache kile ambacho tunachokiita udhalilishaji ya Watanzania, utekaji na ile hali ya kuvunja sheria, kwa maana ile hali ya mtu kutekwa na kupotezwa ama kuumizwa ni kuvunja sheria. Kuna ule mkondo wa sheria ambao huo unafaa ufuatwe kama mtu amevunja sheria na akachukuliwa na maafisa wa polisi. Ikikumbukwa kuna ishu ya Tundu Lissu kotini na vile vile kuna ishu ya huyu bingwa ambaye anajulikana kama Humphrey Polepole, ambapo kulikuwa na barua ambayo ilikuwa imeandikwa na Umoja ya Ulaya, bunge la Umoja ya Ulaya, EU Parliament, ambapo anasema kuwa wale ambao wametekwa na maafisa wa polisi ama serikali inafaa waachiliwe, na vile vile Tundu Lissu na Humphrey Polepole pia inafaa waachiliwe huru. Sasa hii ni barua ambayo iliandikwa tarehe 10 na bunge la EU. Wanaonyesha wasiwasi wao kuhusu ukosefu wa usalama nchi jirani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa Mange amesema maandamano Washington DC nchini Marekani ni maandamano ambayo imeandaliwa na Watanzania ambao wanaishi nchini Marekani, na Mange anasema kuwa kuna uwezekano pia yeye atawajoin ndio angalau waandamane pamoja. Sasa amesema kuwa ameweka miadi tayari na amewashukuru pia wale ambao wameandaa huu maandamano. Sasa kuna wale ambao wamedondosha comment zao kwenye hii posti ambayo imewekwa na mwanadada ambaye anajulikana kama Mange Kimambi. Kuna huyu ambaye anajulikana kama divine_collection_handbags amenyosha mikono juu official. Rosney ameweka emoji za fire, alafu shushu.mnubi akaweka mkono wa mtu ambaye anapiga makofi. Xavier _wa_mchongo akisema tukilegea tu mkate utanunuliwa afu 70. Alafu Mbeho_tizi anasema like za dada wa taifa hapa. Champions_tizi anasema Tanzania mpya inaenda kuzaliwa. Huyu anajulikana kama pot_tozi24 anasema dhambi zako nipewe mimi I say Mange Kimambi.
Rehema Mamuncho anasema ila Mange usiende kwenye hayo maandamano, huwezi jua utakutana na nani na wamekupangia, kaa tu nyumbani dada. Akaweka emoji za makopa. Twaha Mwaipaya akasema kumeanza kuchangamka, diaspora ni muda wa kushangaza watesi. Alafu right 45643357 anasema dada Mange unajitoa sana kwa ajili yetu, ila usiende. Alafu Amalicious_tizi anasema af pia na huku siku ya kuandamana iwe tarehe 28 usiku, ili asubuhi watu wasiende kupiga kura, maana kuna majitu inaweza kwenda kupiga kura. Kwa hiyo usiku tunakiamsha, yani asubuhi hakuna kuku yeyote ya kwenda kupiga kura yani. Huyu anajulikana kama Mez Godes anasema tunaosema Mange Kimambi atulia alipo ili ya focus, gonga bato na hapo. Alafu Nangul_Miriam anasema walioko Kenya tunaanza Kikomba mpaka ofisi za ubalozi wa Tanzania. Wachaga wote wa Kikomba mtoke na popote pale mlipo wa Tanzania, Kenya. Akanyosha mikono juu. Kila anajulikana kama Kajabu anasema Mange usiende, kuna watu wakiona hii watalipwa pesa nyingi sana wakudhuru, bado tunakuhitaji dia. Wakaandika hapo Mange. Alafu Angelo Masti akasema katiba mpya. Mwanga.tz anasema mchango wako unajulikana hata usipo uzuri dada wa taifa. Tanzanite_Wolf Gang Mchaga anasema Mange Kimambi dada, tunaomba usitoke, sisi tunajua upo na sisi, ila tulia tu dada wa taifa. Alafu Kryptin anasema safi sana, huo ni mfano bora zaidi kwetu. Alafu huyu anajulikana kama Tiffany_collection 11 anasema leo Msigwa kafungua comment. Sky Times_Joel anasema what a comeback. Kwa hiyo ni baadhi ya comments ambazo zinadondoshwa kwenye timeline ya mwanadada mpambanaji ambaye anajulikana kama Mange Kimambi. Mange Kimambi anasema kuwa kuna maandamano ambayo imetayarishwa nchi ya Marekani na Watanzania ambao wanaishi katika sehemu husika. Sasa hii ni maandamano ambayo itafanyika Oktoba tarehe 17 mwaka huu, na nikiangalia baadhi ya wale ambao wanamfuatilia kwa karibu Mange Kimambi wanamuhimiza, wanamwambia dada usiende, kuna uwezekano wale ambao wanateka watu nchi jirani na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ama wauni wanaweza tumwa alafu wakudhuru. Sasa inaonekana kuwa huu ni ujumbe ambao umemfikia Mange Kimambi na kuna uwezekano hawezi jitokeza, kwa maana unajua kama watu wameshasema hivi, kuna uwezekano wauni wanaweza tumwa na wamdhuru mwanadada mpambanaji ambaye anajulikana kama Mange Kimambi. Kwa hiyo tarehe 17 Oktoba mwaka wa 2025 nchini Marekani, Watanzania wataandamana, na Mange amesema kuwa watafika hadi headquarters. Location amesema ni IMF headquarters 2, alafu 900 Pennsylvania Avenue NW, Washington DC 20006. Akeka hashtag hapo kama tatu hivi: free Tundu Lissu, free Polepole, free no reform no election, utekaji, uvunjwaji wa haki za binadamu na demokrasia, stop abduction. Huyu amesema Mange Kimambi. Kwa hiyo Watanzania ambao wako nchini Marekani, Mange Kimambi anawahimiza wajitokeze, ndio angalau wapambanie nchi yao, wahakikisha kuwa wameandamana na kuonyesha ghadhabu zao, kwa maana kuna vitu vingi ambavyo vinaendelea nyuma pazia nchi jirani na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na inaonekana kuwa baadhi ya Watanzania hawajafurahia chochote ambacho kinaendelea pale, kwa maana kuna utekaji, kuna uvunjifu wa sheria na kuna vile vile ile hali ya watu kupotezwa na vyombo vya usalama nchi jirani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo usisahau kusubscribe, kulike na vile vile kushare, hata usisahau pia kucomment, ndio angalau tupate kujua unajisije kutokana na ile hali ya maandamano kuandaliwa nchini Marekani Oktoba tarehe 17 kuanzia majira saa 4 asubuhi. Alafu nchi jirani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pia tarehe 29 wanasema kuwa ima faima wanajitokeza kuonyesha ghadhabu zao. Kwa hiyo asante sana kwa kutufuatilia kwa ukaribu zaidi, kucomment, kulike na vile vile kusubscribe. Na ukiwa kule magetoni, vijiweni na mitaani, usisahau kuwajuza wana kuhusiana na channel zetu ambazo zinaendelea kwa kasi zaidi.